Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Matumaini yangu kwamba umemaliza mapumziko yako ya weekend salama. Karibu, hii ni MCL Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2019. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana dondoo zilizopo kwenye magazeti yetu ambayo yapo mtaani kwako popote pale ulipo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Exaudi Mtena. Tuna magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la michezo la Mwanaspoti. Karibu niweze kudadavulia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti haya ambayo unakwenda kukutana nayo utakapokwenda kununua. Nianze na gazeti la Mwananchi, habari yake kubwa wameandika wabunge 28 wa CUF Maalim njia panda. Ni baada ya chama cha wananchi CUF upande wa Ibrahim Lipumba kumtangaza katibu mkuu mpya. Sasa habari hii inazungumzia wabunge walioko upande wa katibu mkuu wa zamani wa chama hicho Maalim Seif. Habari nzima ipo kwenye Mwananchi la leo, unaweza ukasoma ukapata zaidi. Lakini pia habari ya pili wameandika Lowassa ategua mtego wa Chadema na CCM. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Mwananchi la leo Jumatatu. Watoroshaji madini sasa wakalia kutikavu, ni habari kutoka Geita jana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizindua soko la kwanza la dhahabu pale Geita na akazungumza masuala mengi, lakini Mwananchi wameandika watoroshaji madini sasa wakalia kutikavu. Habari nzima kwenye Mwananchi. Sintofahamu ya tanda matibabu bure kwa wajawazito na wazee. Hii ni habari pia ambayo kwenye Mwananchi imeandikwa kwa upana kabisa. Soma sintofahamu hiyo kwenye gazeti lako la leo Jumatatu. Tuangazie Thecitizen, habari yake kubwa leo ameandika benki zabuni njia mbalimbali ili kuziba pengo lililoachwa na kufungwa kwa maduka kubadilisha fedha nchini. Habari hiyo ya kibiashara ipo kwenye Thecitizen. Mali kadhaa za mfanyabiashara Yusuf Manji kuuzwa kutokana na deni linalokadiriwa kufikia bilioni 25. Habari nyingine kwenye Thecitizen hiyo, usikose nakala yako uweze kusoma ni mali za aina gani za mfanyabiashara huyo na swala hilo limekaaje kwenye Thecitizen. Habari ya tatu kwenye Thecitizen pia ni kutoka pale Geita ambapo jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa akizindua soko la dhahabu pale Geita. Citizen wameandika serikali imesisitiza mikakati ya kuboresha sekta ya madini katika uchumi wa wachimbaji na taifa. Ni waziri mkuu amesema jana hiyo. Habari nzima kuhusu uzinduzi wa soko pale Geita jana kwenye Thecitizen wameandika habari hiyo, usikose habari hiyo na nyingine nyingi kwenye magazeti yako ya Mwananchi na Thecitizen. Tuangazie habari za michezo kwenye Mwanaspoti la leo wameandika Mo abeba dili la ajibu. Ni mwekezaji wa klabu ya Simba huyu amebeba dili la kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Mwanaspoti la leo. Yanga wala haina habari, ni habari nyingine kuhusu Yanga hii. Soma habari hiyo kwenye Mwanaspoti la leo. Chirwa sasa pasua kichwa, agonganisha vigogo mshambuliaji wa Azam FC. Chirwa wanasema ni pasua kichwa, sasa amewagonganisha vigogo gani? Kwenye Mwanaspoti wameandika habari hiyo kwa upana kabisa. Kilichoibeba Simba CAF ni hiki hapa. Ni baada ya jana ya juzi Jumamosi Simba kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano klabu bingwa barani Afrika baada ya kuitoa AS Vita ya Kongo kwa magoli 2-1. Wameandika kilichobeba Simba CAF ni hiki hapa. Soma habari hiyo ikielezea michuano hiyo moja kwa moja, lakini pia ikielezea mikakati ya Simba tangu ilipoanza mpaka hapa ilipofikia kwenye hatua ya robo fainali. Nyota Arsenal wafunguka, kocha Emery ni bora kuliko Wenger. Ni kocha mpya Arsenal huyu Unai Emery. Wachezaji wengi wa Arsenal wamezungumzia kuhusu ubora wake zaidi ya aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Arsene Wenger. Habari nzima hiyo kwenye Mwanaspoti wameandika. Lakini nikukumbushe kwenye Mwanaspoti la leo kuna peji 7 ama kurasa 7 rasmi kwa ajili ya kuelezea Simba na mchakato wake mzima tangu alipoanza michuano ya kimataifa klabu bingwa hadi hapa alipofikia kwenye hatua ya robo finali. Usikose nakala yako ya Mwanaspoti la leo upate dondoo ya habari hizo na picha nyingi sana za michezo ya Simba na mchezo wa juzi Jumamosi katika uwanja wa Taifa. Hadi hapo hatuna la ziada kwenye uchambuzi wa magazeti yako, na leo tuna magazeti matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nikushauri kutafuta nakala zako mtaani kwako ulipo popote, lakini pia unaweza kusoma tovuti za magazeti haya ukapata taarifa hizi kwa undani kabisa. Mitandao yetu ya kijamii pia inapatikana Facebook, Twitter na Instagram. Unaweza ukasoma taarifa hizi kwa undani kabisa. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yako ya YouTube ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie Jumatatu njema.